Wako nani sasa? La nani?
Waiona kazi, waiona kazi lakini
Sioni mbali mimi, wako nani?
Majidi huyu, mzee Majidi huyu. Huyu ni mzee Majidi. Kwa nini mzee anikose heshima lakini?
Laitwa Zare hilo. Kupendwa na Majidi makosa.
Sikiza mama.
Sasa ngoja
sasa amfikia kiwango twakoseana heshima vibaya.
Ndo nakwambiaje? Wewe ukiona nikuandikia jikubwa namna hii ujue haba kwake linzidi sana, maanake mimi nina changu hichi hapa lakini nikijidogo. Sasa kwa vile wewe lako linzidi, mama nenda mwenzangu, riziki ni hizi hizi sizi zako, angalia ha. Nimekuja nikakukosa, nije ama nisije ama njo kesho. Mimi sasa niache kuuza kibanda nende nikahesabu barua za watu za shilingi 200 mbili. Ah, nenda kamsalimie, nipe pesa zangu mwanzo.
Subiri kwanza mama. Subiri. Mzee Majidi naona sasa mahali alipofikia.
Sasa mama, mume huna, mzee Majidi si pia mume, mbona huwa
Sikiza mama, sikiza. Mimi sina muda huo. Sina muda huo kabisa.
Wajua mimi ni professional nawe.
Ye, nataka ingia kwenye barabara.
Mimi ni mwandikaji mistari mkubwa hapa sasa. Mimi naandikia kina Neon, kwa kina Ashamondi. Eh? Wanipata?
Ah.
Sasa hapa amefika.
Hao ni watu wa aina gani?
Eh?
Hao.
Hao ni watu wa nje.
Eh?
Hands to hands.
Ha, hmm?
Hands to Hai.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Sawa.
Sasa chukua hiyo. Chukua hiyo hapo. Hebu acha tusongeze hapa ndio ukae step stand, ukae sawa sawa.
Stable.
Alikuwa anataka kusema hivyo hivyo. Wewe ndio wapenda kunimalizia maneno.
Ah,
Napenda mtu wa hivyo nikiwa nakosa najaza pale. Sasa hii unataka kwa, hebu ngoja, unataka kuandikia
Amba mistari.
Kwa hiyo kalamu hiyo? Pana bwana. Hebu sikiza wewe. Hii karatasi hii haifai. Mwanamke ataka maneno mazito.
Hapa kwanza tunaangalia upana na urefu wa yule msichana.
Sasa mambo ya upana yanaingilia vipi?
Ai.
Nataka words. Wewe vipi?
Amba numsifie bana, kwa kama umbo lake ni mzito ama ni mwembamba, ni mrefu, Ni mzuri.
Kumbe uko hapo. Oh, ilikuwa naona kama mbele sasa wataka ku nani unasemaje?
Sasa hapa tunaanza ni mimi Athumani Wanyarukia. Nimekuja kwako mpenzi.
Wacha upuzi. Wasikia? Usilete wazimu wako hapa. Mimi naitwa Athumani hapa.
Majidi, mimi ile miaka nimekaa na wewe hapa mtaani, sijasikia hata siku moja tu hujui kutongoza. Wewe una nini wewe? Si umeleta mwenyewe mvea hapa. Yaani wewe mzee Majidi, huyu Chiwano mlia, huyu Chiwano kuandikia barua mapema. Rehema sema tu hujui kutongoza. Tulia, angalia sasa nini huyu?
Wewe.
Yaani wewe hujui kutongoza mzee Majidi.
Ni muongo huyu.
Sasa si wewe umeleta Umesemaje?
Mimi nimetombea saa ngapi? Nimefungua mdomo kasema.
Wewe umesema mzee Majidi wamtaka Amina na wamtumia Chiwaya kumtongoza Amina.
Fungua mdomo uulize.
Yaani Chiwaya ndio andika barua, andika kila kitu ya tumana. Sasa nikuulize mzee Majidi.
Nisema saa ngapi nakuuliza?
Wewe umwamini vipi mwanamume mwenzako wewe? Huyu sasa inataka barua akiandika.
Kweli kabisa.
Jina lake. Wasikia ashakubali.
Na wewe nikuulize. Huyo anakuletea maneno tu nakamata.
Chiwaya, nikuulize hivi, unajua mimi natudanganyana. Huyu mzee ushamtongozea huyo?
Hapana mzee.
Wewe mbona unasumbua watu?
Ya mzee wa mtaa.
Hivi nyinyi hamwezi kutulia nyinyi mkashughulikia wewe? Wewe, kwa nini unamsumbua lakini?
Ni mzee Majidi.
Mama Majidi ndo anamsumbua nini?
Ni mzee Majidi.
Mbona amekupa wewe mzigo?
Amenituma mami.
Amekutuma nini?
Mzee Majidi.
Mwanangu.